Ni morali ya vijana wazalendo walioshirikiana na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya katika operesheni ya siku 9 katika vijiji vya Nyarutanga, Lujenge na Mafumbo vilivyopo wilaya za Morogoro vijijini na Kilosa kuteketeza zao la bangi. Katika vijiji vya Mafumbo na Lujenge, mamlaka imeteketeza jumla ya ekari 1165 za mashamba ya bangi na kukamata kilogramu 102 za mbegu za bangi. Aidha, katika operesheni iliyofanyika kijiji cha Nyarutanga, watu 6 walitiwa nguvuni kwa kukutwa na kilogramu 342 za bangi.
Ni siku ya 9 ya operation maalum inayofanywa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini katika mkoa wa Morogoro, kwenye wilaya ya Morogoro vijijini pamoja na wilaya ya Kilosa, hususan katika vijiji vya Mafumbo, Nyarutanga na Lujenge kwenye hifadhi ya akiba ya Mikumi, hususan kwenye mto Msigiri, Mbakana na Mgeta, ambapo tumeweza kuteketeza hekari 1165 za mashamba ya bangi na kuweza kukamata bangi kilo 102. Lakini pia katika operesheni hii tumeweza kukamata kilo 342 na wananchi 6 ambao walikuwa wanahusishwa na hizi kilo 342.
Uharibifu mkubwa wa mazingira umebainika katika eneo hilo la akiba la Hifadhi ya Taifa ya Mikumi kutokana na kilimo haramu cha bangi. Katika kunusuru ikolojia eneo hilo, rai imetolewa kwa wananchi wa Morogoro na mikoa mingine.
Katika operesheni hii tumebaini kwamba wananchi hawa ndani ya msitu huu wamefanya uharibifu mkubwa wa kufyeka miti, lakini pia wanafanya uharibifu mkubwa wa kuchepusha huu mto ambao unapeleka maji yake katika bwawa la Nyerere ambalo ndilo linalotegemewa katika kuzalisha umeme hapa nchini. Wananchi hawa pia katika kufyeka hii misitu wanaharibu ikolojia, lakini wanaharibu mazingira. Kwa hiyo tumewaomba wananchi wa eneo hili, tumeshirikiana nao katika kufanya operesheni hii ya kufyeka haya mashamba ya bangi, lakini pamoja na askari wa akiba na wananchi wengine ambao tumefika nao hapa. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wote katika vijiji hivi tulivyovitaja, lakini hususan katika mkoa wa Morogoro kupiga vita huu uharibifu wa mazingira, lakini hii biashara ya uzalishaji wa kilimo cha bangi katika maeneo haya, hususan katika hifadhi hii, kwa sababu licha ya kuzalisha bangi ambayo ina madhara makubwa kwa taifa, lakini wanaharibu hifadhi ya msitu huu. Kwa hiyo hii operation ni siku ya 9 na tutaendelea kuifanya katika maeneo haya ili kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la bangi katika mashamba haya, lakini pia katika msitu huu.
Saidi Mijinga na Joseph Juma Kibaya, wakazi wa maeneo haya yanayolimwa bangi, waliojitokeza kushirikiana na mamlaka katika zoezi la kuteketeza mashamba ya bangi, wametaja sababu zilizowasukuma kushiriki zoezi hilo.
Au sisi raia tuungane tu kitu kimoja ili tuendelee kuipinga ile kitu, kwa sababu bangi ni athiri kwa vijana, sio kwa vijana tu, hata familia zetu za baadaye. Zinaharibu nguvu kazi, hatuwezi tukafanya jambo kupitia hili hapa. Mimi naomba serikali iongeze nguvu na sisi tuongeze nguvu ili tutokomeze hili jambo. Ni mashamba makubwa na ni eneo kubwa la kulima pasipokuwa bange, ni mazao mengine tukalima na tukafaidika majumbani, kwa sababu hicho anachokilima hawezi kuniletea na mimi kuniuzia ili nipate manufaa. Anaweza akalima choroko, mbaazi, kunde, endapo kinauzwa kitu hakina mabano nacho kikauzwa mahindi nini, tukatumia sisi tukawa manufaa kwetu sisi kuliko kulima bange. Na washauri wanaolima bange waache tu hii tabia, wasiendelee kulima, walime mazao mengine ili tufaidike kwa wote.
Kweli bangi ina madhara kwa sababu inaweza kukuletea labda kuchanganyikiwa, pia vile vile inasababisha na wizi mitaani kwa sababu unavuta bange bila kufanya kazi. Kwa hiyo mimi uelewa wangu, bange sio nzuri sana kwetu sisi, kwa sababu hadi inaamua serikali kulipigia vita ili swala, ina maana swala hili sisi sio zuri kwa upande wetu. Kwa hiyo sisi kama sisi wananchi tushirikiane kuwafichua hawa watu ambao wauzaji na wakulima, tuwafichue, serikali iendelee kufanya kazi yake vizuri.
Waswahili husema mwenzako akinyolewa wewe tia maji. Operesheni hizi zitaendelea katika maeneo yote nchini ambayo bado wanaendelea na kilimo cha mazao haramu ya dawa za kulevya.